Taarifa mbaya tulionayo mezani kwetu mapema hii leo ni ajali ambayo imetokea majira ya saa 2 asubuhi ambayo imetokea KARIAKOO siku ya tarehe 16 ya Novemba ya mwaka 2024. Ni baada ya ghorofa moja ambayo inapatikana maeneo ya Msimbazi nyuma ya ghorofa la Sunderland, ya duka nyumba ya Sunderland ambapo anafanya biashara kuweza kuporomoka. Ni nyumba ambayo watu wengi wanahofia kuweza kuwa wamefariki kutokana kwamba ni eneo ambalo ni eneo la kibiashara. Watu wengi waliweza kununua biashara, walienda kununua bidhaa mbalimbali, lakini pia kuna wale watu ambao walikuwa wakihudumia bidhaa hizo. Tayari watu kadhaa wameokolewa, watu kadhaa wamefariki na watu kadhaa ni majeruhi. Kwa hiyo kwa niaba ya Elly Media na wafanyakazi wote wa Elly Media tunazidi kutoa pole kwa familia zote ambazo zimeweza kuguswa, ndugu jamaa na marafiki, na ambao wameweza kupoteza ndugu zao katika ajali hizi. Zoezi la uokoaji linazidi kuendelea muda huu, lakini pia jeshi la zimamoto ambalo pia yupo Majaliwa ambaye tulimuona akiokoa katika ajali ya Bukoba tayari imeshafika katika eneo hilo kwa ajili ya kuweza kuwaokoa wale watu wote ambao ni majeruhi na kuweza kutoa miili ya watu ambao wameweza kupoteza maisha baada ya kudondokewa na ghorofa hilo. Baadhi ya watu walikuwa wakipatikana kwenye simu kwa mujibu wa ndugu na majamaa na rafiki ambao wamefika eneo la tukio, lakini kuna watu tena hawapatikani, simu zao hazipatikani tena, kwa hiyo wanahofiwa kuwa wamefariki ya chini ya ghorofa hilo. Tunazidi kuwaombea watu wote ambao wameweza kuguswa na ajali hii. Ni ajali mbaya kweli kweli kutokea kutokana kwamba ni ghorofa kubwa ambalo lilikuwa lina partition tofauti tofauti za kibiashara. Kwa hiyo mali tofauti tofauti zimeweza kuharibiwa, lakini si mali tu, hata pia watu wameweza kujeruhiwa na wengine kupoteza maisha kabisa. Kwa niaba ya Elly Media na familia nzima ya Elly Media na wafanyakazi wote wa Elly Media, tunazidi kutoa pole kwa wale wote ambao wameweza kuguswa na taarifa za msiba huu kutokea KARIAKOO jijini Dar es Salaam. Sina maneno mengi ya kuzungumza na sign out.